Hello dears, leo tutaangalia jinsi ya kupamba keki kwa kutumia buttercream. Hapa moja kwa moja katika hiyo cake board tutaweka buttercream, halafu tutaweka layer ya kwanza ya keki, halafu tutaweka na buttercream, kisha utasawazisha kama unavyoona kwa kutumia knife palette. Mimi huwa sipendi kuweka buttercream nyingi katikati ya layer za keki. Baada ya hapo nitaweka tena layer nyingine, kisha nitaweka tena buttercream. Hizo layer zangu za keki nilizitia sugar syrup. Jinsi ya kutengeneza sugar syrup, pitia katika video zangu utaona ipo jinsi ya kutengeneza sugar syrup. Okay, baada ya hapo nitaweka tena layer nyingine ya keki, halafu nitaweka buttercream, kisha nitaweka tena layer nyingine ya mwisho ya keki. Hiyo ni keki ya kilo 1. Baada ya hapo kwa juu nitaweka buttercream, halafu na kwa pembeni nitaweka tena buttercream kwa ajili ya kuweka koti la kwanza au crumb coat. Tuna crumb coat. Crumb coat inasaidia kuziba hizo chenga chenga za keki ambazo tunaziba ili baadaye katika kupamba koti la pili isisumbue hizo chenga chenga, zisisumbue na zisichafue buttercream yako. Kwa hiyo hapo tulitenga buttercream kidogo tu kwa ajili ya crumb coat. Pia unaweza ukaitrim keki yako kama unataka kutrim, yani ukaichonga kutoa huo brown, na kama keki yako imetoka na gamba gumu, unaweza ukakata ukaichonga vizuri. Lakini mimi yangu sija trim kwa sababu iko fresh tu. Baada ya hapo kuwa nimeshapakaza pakaza buttercream kama hivyo, nitaenda sasa kusawazisha vizuri ku crumb coat pembeni, na pia nitakuja kusawazisha vizuri hapo juu kama unavyoona hapo kwenye video. Tunapakaza vizuri buttercream, hakikisha umeziba kote, halafu unaisawazisha vizuri, yani una crumb coat vizuri. Ukiwezea hapa keki katika crumb coat, ukiwezea hapa keki yako ikinyoka vizuri, basi baadaye katika kuweka koti la pili haitokuja kukusumbua. Kama unavyoona hapo, nimehakikisha koti imezibika. Sasa nitaenda kusawazisha vizuri ili keki yangu kote ipate buttercream na inyoke vizuri. Nimesawazisha hapo juu na sasa nasawazisha na pembeni. Hakikisha buttercream yako hii katika kucrumb coat, katika koti la kwanza inakuwa nyepesi kidogo ili isisumbue. Ya kwangu mimi ilikuwa kila ikikaa inakauka kwa sababu ya upepo. Kwa hiyo hakikisha inakuwa Laini kidogo kulingana na mazingira ya hali ya hewa ya ulipo au ya jikoni kwako. Kama unavyoona tayari keki yangu imenyoka vizuri, na hapa juu nitaenda kuipangusa kama hivyo ikae sawa. Nimetumia panga boya, yani hiyo knife palette, kwa ajili ya kupakaza hiyo buttercream na ku crumb coat mwanzo hadi mwisho, lakini wewe unaweza kutumia scraper, ambayo mimi nitaenda kutumia scraper katika koti la pili, katika kusawazisha koti la pili. Hapo sasa tuna buttercream, nitaenda kuchanganya rangi ya blue, kisha nitaweka na red kidogo ili nipate buttercream yenye rangi tofauti kama unavyoiona hapo. Nikichanganya vizuri. Sasa hivi nitaenda kupamba kwa koti la pili. Baada ya kuwa keki yangu nimeiacha kwa muda kwenye upepo ikauke vizuri. Nitaenda kutumia scraper na hiyo knife palette kwa ajili ya kupambia koti la pili. Hapo sasa nitaweka buttercream yangu ile yenye rangi, navika koti la pili keki yangu kama unavyoona. Nitatumia hiyo knife palette kusawazisha vizuri hiyo buttercream. Baada ya hapo nitatumia pia knife palette kuchota hiyo buttercream na kupakaza kwa pembeni. Hakikisha umepakaza keki yote kama unavyoona. Naendelea kupakaza keki yote. Baadaye nitakuja kusawazisha vizuri kwa kutumia scraper, au unaweza pia kutumia hiyo hiyo knife palette kusawazisha vizuri keki yako na inyoke vizuri. Usijali katika kujaza buttercream hapo kwenye koti la pili, kwa sababu pindi unapokuja kuisawazisha vizuri kwa itapungua hiyo buttercream na itatoka. Kama unavyoona hapo, nasafisha kabisa hapo kwenye cake board. Baada hapo natumia scraper kama unavyoona kusawazisha hiyo keki yangu. Kama unavyoona hapo, mkono mmoja nimeshika scraper na mmoja nazungusha turning table. Kwenye turning table yako utaweka kitambara au mat kama hivyo, ili hiyo cake board isitingishike na isikusumbue katika kupamba keki yako hapo. Unaweza ukatumia kitambara au ukatumia mat, silicone mat. Kama unavyoona, nitachukua tena buttercream nitazibaziba kwenye vishimo, halafu nitachukua scraper kusawazisha vizuri. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapoona keki yako imenyoka vizuri. Sasa utakuja na hapo juu utapangusa hiyo buttercream ambayo imezidi hapo juu. Kama unavyoona napangusa vizuri. Unaweza ukatumia knife palette au hiyo hiyo scraper kupangusa vizuri hapo juu ili keki yako iwe na muonekano mzuri pembeni humo inyooke vizuri. Sasa nimeshamaliza hatua ya kupamba koti la pili. Keki ndio kama hiyo iko tayari, imenyoka vizuri.
Sasa hivi nitaenda kumwagia hiyo white chocolate dripping, halafu nitasawazisha kwa kutumia knife palette. Jinsi ya kutengeneza hiyo white chocolate garnish ipo katika video zangu, fuatilia vizuri utaiona. Nitaweka tu kwa hapa juu, sitaki ile mistari ya pembeni. Nitaweka tu mistari michache kama hiyo. Halafu baada hapo nitaipamba kwa chini hapo pembeni kwa kutumia buttercream iliyobakia. Nimetumia nozo ambayo ina maua hayo kama unavyoiona. Nitazungusha kwenye keki yote kama unavyoona. Nimeshamaliza vizuri na imependeza. Sasa nitakuja na hapo juu nitaweka pia maua hayo hayo niliyoweka chini hapo pembeni, nitaweka na juu pia kwa pembeni kuzunguka keki. Nitazungushia keki yote kama unavyoona, ili keki yetu ipendeze na ivutie vizuri. Kama hivyo nimeshamaliza hapo. Sasa nitapamba pia kwa kutumia vipipi pipi kama hivyo. Unaweza ukapamba kwa kutumia vipipi vya aina yote ama chochote kile ambacho unapenda ama mteja wako ametaka. Kama unavyoona nitavipanga vizuri hapo juu, na pia nitaweka na kwa chini pia nitaweka vizuri kama nilivyoweka juu, nitaweka hivyo vipipi pipi ili keki yetu ivutie vizuri sana. Kama unavyoona, baada ya kumaliza kuipamba keki yetu itakuwa kama hivyo. Hapo sasa unaweza kuandika jina au kuweka toppers.